Harmonize ameshachafua hali ya hewa huko Zanzibar jamani. Waswahili wanasema kimeumana, ni vurugu mechi, vurugu mtindo mmoja. Unafahamu sasa hivi location ya Harmonize nasoma Zanzibar, and of course yupo kule na mpenzi wake Brianna. Ni kama siku tatu hivi ama mbili tangu atoke hapa Dar es Salaam kuelekea kule Zanzibar. Sasa unafahamu walivyoenda, baadaye tukawaona wako maeneo ya beach pale, Harmonize na mpenzi wake. Of course hata ukienda kwenye Instagram page yake utakuta kuna picha moja kali sana akipiga yeye pamoja na huyo Brianna wakiwa ufukweni pale baharini kabisa. Ni picha moja kali. Sasa huenda aliona mazingira si rafiki, na ukizingatia naye juzi kati tu aliteuliwa kwenye mambo haya ya usafi usafi nini, kwa akaona ni vema basi afanye jambo kwa ajili ya Zanzibar, na akaendeleza hiyo kampeni ya usafi huko Zanzibar maeneo ya ufukweni. Alipofika beach akakuta beach chafu, so akafanya hayo mambo. Huenda alipanga siku nyingine tukutane tuweze kufanya usafi. Kwa hiyo hata ukienda ukipitia page yake ya Instagram utakutana na hizo posti ambapo leo wamefanya huo usafi na akaandika pale kwamba wamemaliza, lakini utapata kuona video kadha wa kadha namna ambavyo walikuwa wanaimba huku wakifanya usafi, wakiokoteza yale makopo, machupa pembezoni za ufukwe. Yani unafahamu ufukwe inakuwaga inachafuka chafuka na kadhalika, yale maji kupwa na kujaa vile utakuta yanaacha uchafu hivyo, lakini pia watu wengi wanaenda pale na kila mmoja na ustaarabu aina yake. Kwa hiyo akaamua kuanzisha hiyo kampeni ya kufanya usafi huko Zanzibar, na wakafanya usafi, na kwenye hizo video pia inaonyesha namna fulani kwamba mara la ile zoezi, baada ya zoezi kukamilika, walikuwa wanatoa hela kwa wale vijana ambao wamesupport ile kazi. Na yote hayo ameyaweka kupitia Insta story yake. Hata ukienda right now kama atakuwa bado hajayaondoa basi hapo. Ugomvi umeanzaje jamani? Huo sababu ya ugomvi haijajulikana. Sema tu wamefanyiwa vurugu, yani wamefanyiwa vurugu bana, wamefanyiwa vurugu Harmonize pamoja na Brianna wakati wakiokota makopo huko beach. Na naona kabisa hii ni mara baada sijui ya kumaliza labda. Japo inasemekana ati Harmonize ndiye aliyeanza kuwatukana, then ndo hao wakajibu mapigo. Nafahamu wale vijana ambao unakuta ufukweni wengine washachizika hapo, wana stress zao na kadhalika, alafu wewe ndo waletee 1 2 3. Na pengine hawa ndo wale vijana ambao walikuwa wanasaidiana nao kwenye kuokota hizo takataka, kama ndio siku hii, maana hizi tangu waende tunamuona tu bichi bichi. Sasa sielewi clip ni ya leo ama ni ya lini, lakini ndo hivyo bana, inaonekana hapa ni vurugu mtindo mmoja kwamba Harmonize ndiye alianzisha vurugu, huenda alitoa kauli ambazo si nzuri kwa mapokeo ya wananchi, wakaona mbona unatuletea ushamba sasa hapa jamani, umetoka huko kweli uje kutukorofisha. Na hakunaga kitu ambacho kinasababishaga vurugu kama ishu za pesa. Kwa huenda labda ukiachana na kauli vile vile, labda huenda imesababishwa na hayo magawio ama hizo pesa ambazo walikuwa wakigawana, kwa sababu kila kitu amekiweka kwenye Insta story yake, na utaweza kutazama namna ambavyo amepanga mstari pale, kila mmoja anapewa posho yake na kuweza kuondoka. Na baadaye Harmonize alizungumza maneno fulani kwamba amekuja, tumekuja, tumeungana, tumefanya usafi na kadhalika. Kwa hiyo huenda alitoa kauli ambazo ama ametoa kauli ambazo wananchi hawajapendezwa nazo na kuamua kuwajibu kwa staili hiyo, kwa sababu katika hii video unamuona hapa Harmonize yupo kwa nyuma, kwa sababu mabodyguard wake ndo wako wanatetea ama wanabembelezea huu ugomvi. Harmonize yuko nyuma kidogo ya hawa mabodyguard, anapita kavaa kapensi fulani hivi, na juu hana shati. Kwa huyu jamaa anavyosema, anavyomwambia hapa sijui unasikia kama ushamba ushamba fulani, ni kama mkono unamwendea Harmonize kule nyuma alivyokuwa anapita. Kwa bila shaka haya mashambulizi yote ama vurugu yote hii imesababishwa huenda na Harmonize, na hao wakaamua wamalizie hayo mapigo. Kwa sababu gani sasa sisi unatuletea mambo kama haya jamani? Kwa mambo ndo hayo, watu wakasema ndilo lilolitaka. Ndio maana wengine wakasema ndio maana Diamond Platnumz huwa hafanyagi mambo hayo, ni sawa na kuwa balozi, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya unaona kabisa anaepusha mambo mengine kama hayo. Sasa umeenda huko, kulikuwa na haja gani ya kuexpose? Bana, kulikuwa na haja gani ya kufanya hayo yote, kwamba unagawa pesa alafu unatuonyesha sijui umeongea umefanya sawa, inaleta chachu kwamba leo hii tumemwona msanii mkubwa ameinama anaokota makopo, mimi ni nani mpaka nisiname? Inaleta chachu pia kuendelea kufanya usafi, lakini ndio hivyo, kuna watu wengine wamesema kwamba hayo yote ameyasababisha yeye mwenyewe, labda kauli chafu na kadhalika. Huyu mwingine hapa Alicomment akasema Nchumali kwa kupenda kujionyesha kama yeye ni wa ajabu, kumbe hii sasa alikuwa anazungumzia video ambazo zimeonekana katika tukio hilo wakiwa wanaokota okota, wanafanya usafi bichi, wanaimba na ameposti hiyo kitu. Huyu hapa anasema jamaa kaona isiwe kinyonge, tupaishe na sisi japo tulitaka tukupige na mabeach boys. Mwingine alicomment hapa akasema hapo ndipo napomuelewa Simba, anatunza brand yake, afanyi vitu vya kijinga vitakavyoshusha heshima yake. Mwingine akacomment hapa akasema acha ujinga, kwani kuna Harmonize unamuona hapo? Wengine wanauliza kwamba yani kwani kuna Harmonize ambaye anaonekana hapo? Hapo anasema bangi jamani, ehe. Hapo anasema Makonde msanii loko, Diamond Rayvanny njoo wasanii, I mean, njoo wasanii wa kimataifa. Kwa ndo hivyo. Kuna wengine wanasema kwamba huyo mnamsema kwamba ni Harmonize, na uhakika kwamba kuna Harmonize hapo, lakini ukijaribu kuangalia vizuri kwa mbali kwenye hiyo video kuna watu wamecomment hapo wanasema kwani wewe hujamuona? Mimi mbona nimemuona amevaa kama kapensi fulani hivi. Yani hapa huyu hapa anasema kwamba kavaa kapensi hapo, hujamuona kavaa kapensi kifua wazi. Kwa ndo hivyo. Huyu hapa anasema amezidi mpaka huyo demu tumemuona level zake kama ametokea Buza, ehe, hajatulia ndo akome. Yaani wengine unajua shida kama hizi zinapotokea pia hata yule girlfriend wake anaweza kaona da, kumbe mtu mwenyewe ndo yuko hivi jamani. Kwa anaweza kufanya maamuzi magumu ya kutaka kurudi kwao labda, I mean huko ambapo alitoka kama nchi yake, lakini pia akirudi kule na endapo huko alikotoka hakutoka vizuri, hakutoka kwa amani, na huenda akifika kule anaweza akabadilisha mawazo tena, yani hata ile hamu tena kuendelea mahusiano na Harmonize, ehe, yani yakapotea kabisa kutokana na vitu ambavyo amevi experience siku chache tu alivyoanza kuishi naye. Unajua bana, haya mahusiano ya kwa simu sijui nenda rudi nini nini, yani tuseme yani yanaficha mambo mengi sana, lakini endapo ukikaa na mtu hizi pretending zinakuwa nyingi sana, mawasiliano ya mbali yani hivyo, lakini ukikaa na mtu unaweza kujua kabisa ups and downs zake, yani vile kipi yupo perfect, kipi hayuko pale, japo kwa kila mmoja ana mapungufu yake, lakini unapokaa karibu na mtu ndo unaweza kuelewa kwa haraka zaidi madhaifu ya huyo mtu, unaona, na issue nyingine kama hizo. Lakini kama Brianna ni muelewa, basi hakuna kitu kizuri by the way kama kumuelewa mtu. Ukishajua tu kwamba huyu 1 2 3 ndo kasoro zake, basi unaenda naye tu hivyo hivyo, kwa sababu unaweza kumwacha huyu kwa kasoro hizo, alafu ukaenda kwa mwingine huko ukampata mwingine naye ana kasoro hata zaidi ya yule ambaye umemwacha. Kwa hiyo kila kitu huwa kipo, yani kasoro huwa zipo, sema tu tumetofautiana. Huyo ni Harmonize bana. Wengine wanasema jamani, usimtake huyo binti sasa afanye maamuzi magumu ya kuweza kurudi kwao kwa sababu ya haya mambo ambayo unayaonyesha huko. Sasa hiyo vurugu imekuwaje? Ona kabisa watu wanakushambulia wewe huko, unamtia aibu tu mzungu wa watu. Hizo clips zikisambaa wakimuona huko Australia sijui Marekani itakuwaje? Huyo hapa amecomment akasema maana ya hii picha ni nini? Maana yake hapa mwenyewe anatembea huko nyuma kwa raha zake tu. Harmonize anaonekana anatembea nyuma ya mabodyguard. Wengine wanasema ni kwa raha zake, lakini the way unavyomuona unaona kabisa kama ni anajitahidi naye kujiprotect kwa sababu amesimama kule ambapo anajua kabisa mabodyguard wapo hapo wananitetea, wananigombelezea. Unaona mwingine ananyosha mkono kabisa na anaonyesha kublame maneno, analalamika ama anamlaumu nani na kumsema Harmonize kule upande ambao yupo. Kwa hiyo ndo hivyo, mambo yamekuwa mengi, lakini hiyo yote yametokea katika harakati zake za kampeni ya usafi huko Zanzibar. Vurugu hiyo imetokea, hatujajua imesababishwa na nini, ila wengine wanahisi kwamba huenda kuna maneno machafu ambayo ameyatamka Harmonize na hayajapendeza wananchi hao ambao alikuwa akifanya nao kazi, japokuwa aliwalipa, lakini ndo hivyo bana, pesa si kitu. Kama haunijali, hauoni thamani yangu, hata kama mimi unipe pesa sasa ya nini wakati mimi mwenyewe tu unithamini. Kwa hiyo iko hivyo. Drop comment yako niambie hapo swala hili umelionaje, umelitazamaje, na kama ungekuwa Brianna kitu kama hiko kimetokea hapo ungejisikiaje? Japokuwa unaweza ukamnyoshia kidole Harmonize, kumbe pengine kosa lisiwe lake, pengine kosa likawa kwa hao boys ambao wamefanya nao kazi ama wanaonekana kuwa hapo wote beach. Kwa hiyo hatuelewi chanzo cha ugomvi ni nini, lakini hapo inaonekana kabisa kama wanamfokea ama wanamsema nani Harmonize. Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.